Bana, after all tunajua kabisa kwamba mapenzi ya Billnass pamoja na Nandy yamekuwa ni maswali sana kwa mafans, sana sana wale ambao wanapenda sana hii couple. Unajua kuna wale watu ambao wanakubali couple za mastaa na wanazitumia kama mfano. Sasa tunajua pia na skendo ambayo inahusu mbwa wa Wema Sepetu, tunamzungumzia Nunu, Vanilla Nunu. Sasa watu wengi sana wamekuja na story kuhusiana na huyu Nunu, lakini Billnass amekuwa unique sana katika kuweka msisitizo wa huyu Vanilla Nunu, ambapo mpaka Idris Sultani akaweza kuingilia kati, lakini pia na Nandy akaweza kuingilia kati. Sisi tunafahamu kabisa kwamba moja kati ya msanii pia ambaye naye pia anapenda mbwa, basi tutakuwa tunamzungumzia Nandy. Nandy na yeye ana kimbwa chake fulani hivi kidogo ambaye pia mfanana na Vanilla Nunu, lakini huyo hapo wa Nandy basi hajaweza kumwekea urembo wala hajaweza kumwekea ile bleach nyekundu, lakini Vanilla Nunu yeye anayo ile bleach nyekundu. Sasa Billnass akaweza kumrekodi yule mbwa wa Nandy, halafu akamweka kwenye Insta story yake. Baada ya kumweka akaweza kuandika mwenye namba ya fundi wa kushona kagauni kama Nunu, kiuno 6 upana 13. Unaona, amtumie amsaidie zile namba. Sasa akaja Nandy pale chini akaja aka comment, na comment ya Nandy ndio imenifanya mimi niweze kusogezea hii story na tunazidi kupata wasiwasi kati ya mahusiano ya Billnass pamoja na Nandy. Sasa wakaweza kuwa na ile moment ya chatting, ndipo akaweza kumtumia na kumwandikia, jamani huyu kaka huyu. Sasa watu wakaja huku chini wakasema usimuite kaka, sema mpenzi wangu, sema mume wako mtarajiwa. Wengine wakawa wanasema sema Mr. Billnass na mengine mengi ambayo watu walikuwa wanamuadvise the way ambavyo anatakiwa kumuita mpenzi wake. Lakini Nandy akaona kutokupendezwa na jinsi ambavyo watu wanamcontrol jinsi ya kumuita Billnass. Sasa ndivyo hapo akaweza kutushangaza na majibu yake, akasema ni kaka yake. Kwa hiyo kiukweli kuhusiana na mahusiano kati ya Nandy pamoja na Billnass bado tunabaki njia panda, lakini tusijisaulishe tu. Nandy always huwa anapenda tu kama utani, kama masiara, na huwa anapenda tu kumuita hivyo Billnass. Lakini sasa sisi tunapata wasiwasi kwa sababu nyuma tuliona udhibitisho, tuliona kuvishana pete ya uchumba, lakini pete ambayo Nandy sasa hivi anadai kwamba iliweza kupotea, alivuliwa stejini na mafans, na mpaka sasa hivi hatujaona kama tayari ameshavishwa ingine ama imekuwaje, lakini kwenye kidole chake basi hana ile pete tena ya uchumba. Sasa hapa si ndo tunazidi kupata wasiwasi na kuamini kabisa ya kwamba yamkini kweli ikawa ili penzi limeingia dosari, ambapo Idris naye alikuwa anazungumza sana, lakini watu wakaja wakasema, unajua Idris huwa anaongea utani sana, lakini sometimes basi utani wake una ukweli ndani yake. Kwa hiyo watu wakaanza kurudi tena na kuanza kutafakari upya na kuamini kabisa kwamba yamkini kweli, ingawa kuna mengi ambayo yalihappen wakati Mopao aliweza kutinga Bongo pamoja na Nandy, na ndio maana ikapelekea Billnass na Nandy kutokuelewana. Na Nandy pia nikukumbushe tu aliwahi kuzungumza na akasema kabisa ya kwamba ni ukweli yeye pamoja na Billnass wana utofauti, lakini utofauti walionao ni kawaida tu kwenye mahusiano. Hizo ni ups and down ambazo zipo kwenye kila relationship ama kila aina yoyote ile ya urafiki. Na basi ndo akaendelea kusema kabisa ya kwamba yeye anaamini kwamba kila kitu kitaisha na yatakuwa sawa. Hii inatupa wasiwasi na kuamini kabisa ya kwamba yamkini ikawa Nandy ndiye sababu basi ya kutokuelewana huko kati yake pamoja na Billnass. Lakini tatizo pia linakuja ukidate na superstar alafu wewe sio superstar, inakuwa ni kazi kazi balana nusu. Cha muhimu sasa wewe fanya kusubscribe channel yetu YouTube na kutana na notification, lakini pia unatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Tetina wako Aniana, we call it a day. Bye bye.